Katika familia nyingi, mapato si tu pesa, bali ni tumaini, ni ndoto na ni mustakabali wa watoto wetu. Lakini je, vipi kama kipato cha familia ni chanzo cha vurugu katika familia? Na je, vipi kama kipato cha familia hakina msingi imara? Na je, vipi kama kipato cha familia hakitasimama kwenye familia husika na kuweza kusaidia watoto katika familia? Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu katika Moyo wa Malezi, basi usisite kushare, usisite kulike na usisite kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe wa kwanza kupata dondoo za video zetu pindi tunapokuwa tunaziupload. Usiache kushare kwa rafiki zako, kwa ndugu na wazazi wengine ili waweze kufahamu kipato cha familia jinsi ambavyo kinaweza kikawa tumaini la familia au kikawa ni migogoro ndani ya familia. Hii ni sehemu ya kwanza. Tutaenda kuangalia sehemu ya kwanza jinsi kipato kinavyoweza kuleta tumaini, umuhimu wa kipato katika familia, na sehemu ya pili pia tutazungumzia kuhusu kipato cha familia. Karibu na tuanze. Tunaenda kuangalia hoja tano za kina, ambapo hii ni sehemu ya kwanza ya tunapozungumzia leo mada yetu ya kipato cha familia. Katika sehemu ya kwanza tutaangalia athari na umuhimu wa kipato cha familia, ambapo sehemu ya kwanza tunaenda kuona kipato cha familia kama msingi wa usalama wa familia. Tunasema kipato cha familia kama msingi au usalama wa familia kwa sababu hapa tunaongelea kipato cha kudumu ambacho kinatokana na kuajiriwa au kujiajiri. Kwenye kujiajiri mtu anaweza akawa ni mfanyabiashara au biashara mbalimbali, pia anaweza akawa anafanya biashara kubwa, biashara ndogo kama ujasiriamali, lakini kunakuwa kuna kipato cha kudumu. Hicho kipato kinaiwezesha familia kupanga malengo sahihi ambayo hayo malengo yatakapofikiwa familia inakuwa na ustawi. Mapato ya familia yakatumika kusomesha watoto, yakatumika kupata chakula na pia yakatumika kupata malazi, ambapo familia inakuwa ina mahitaji ya msingi muhimu ambayo hayatakiwi kukosekana katika familia. Hoja ya pili tunasema ni kujitegemea kwa familia kupitia vyanzo endelevu. Familia kama familia inajitegemea kupitia vyanzo vyake endelevu ambavyo itakuwa imevianzisha. Nazungumzia sasa wale wakuu wa kaya ambao ni wazazi. Hii inawezesha familia kuwa imara kwa sababu familia inakuwa haitegemei misaada. Na kama familia inakuwa haitegemei misaada, maanake hii inaweza kujenga heshima na kuleta manufaa kwa familia nzima. Unajua familia kama familia ambayo siku zote unakuta ni familia inayotegemea misaada, unakuta ni mtu ana mwanafamilia labda ni baba au ni mama, yeye anakuwa ni mtu anaomba tu, anaomba labda kwa ndugu, anaomba labda kwa jamaa, kwa sababu alikuwa hajaweka misingi imara. Hiyo inaifanya familia kutopata heshima. Kwa hiyo, familia wakati mwingine inaweza ikawa na migogoro mingi kwa sababu inakuwa ni familia ambayo inategemea watu wengine. Lakini kama kuna misingi imara imewekwa, misingi thabiti ambayo wanafamilia wameiweka, wanafanya familia inakuwa na heshima, familia inakuwa na maendeleo kwa sababu wanaweza kufanya masuala ya watoto ya elimu, wanaweza kuweka utaratibu wa watoto kupata mahitaji ya msingi. Hoja ya tatu tunazungumzia kwamba ni ushirikiano wa familia katika utafutaji wa mapato. Vyanzo vya mapato vya familia ambavyo ni vya kushirikiana hujenga mshikamano. Familia ambazo unakuta baba na mama wanashirikiana katika utafutaji, unakuta ni familia inakuwa ina msingi imara na unakuta ni familia ambayo inakuwa ina nguvu kuliko familia ambazo baba na mama hawashirikiani katika utafutaji. Kushirikiana katika vyanzo vya mapato huifanya familia kuwa imara na huifanya familia kuwa na watu ambao wanapendana, watu wanaoheshimiana na watu wanaosaidiana, kwa sababu unakuta kila mtu anajua. Na pia uwazi na ukweli katika utafutaji unasaidia sana kuwaweka wanandoa kuwa kitu kimoja, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuwa kinafichwa, kila kitu kinakuwa wazi. Kwa hiyo watu wanakuwa wote wanafamilia wawili ambao ndio wakuu watafutaji katika familia, wanakuwa wanajua nini kinaendelea, kuna faida, kuna hasara, kimepatikana, hakijapatikana. Hoja ya nne Ni malezi ya watoto kupitia chanzo bora cha mapato. Familia ambazo zinakuwa zina chanzo imara cha mapato hutengeneza familia ambayo watoto wanapata chakula, watoto wanapata elimu, watoto wanalala sehemu ambapo wana uhakika. Hii pia inapunguza migogoro katika familia na hii pia inawaandaa watoto kuja kuwa wazazi bora wa baadaye, kwa sababu watoto wanakuwa wanaangalia, wanatazama na wanajifunza kupitia wazazi wao. Kwa hiyo wazazi wanakuwa wamewajengea watoto wao msingi imara, msingi thabiti kabisa wa kupambana. Mtoto anapoona wazazi wake wanapambana, wazazi wanatengeneza kipato, wazazi wanawahudumia watoto vizuri, mtoto naye anakuwa anajiandaa, anajiandaa kuwa baba bora, anajiandaa kuwa mama bora. Tofauti na familia ambazo watoto hawaoni kama wazazi wanajitahidi kupambana kuwahudumia, unakuta na watoto wamejiandaa hivyo tu. Ndio maana unaambiwa, unaweza ukaona wakati mwingine mtoto alivyolelewa na wazazi wake, hata yeye mwenyewe anakuja kuwa hivyo hivyo, anakuwa baba ambaye hawezi kupambana au mama ambaye anakuwa hasaidii katika familia. Hoja ya tano nitazungumzia athari za chanzo kisicho salama cha mapato. Chanzo kisicho salama cha mapato, kwa mfano, uuzaji madawa ya kulevya, ulevi, bangi, mihadarati, yani mapato haramu. Huandaa watoto pia kuwa na wanajamii ambao sio bora. Mapato yasiyo haramu pia haya yanaleta migogoro, yanaweza kuvunja ndoa, yanaweza kuleta ugomvi, yanaweza kutengeneza familia ambayo haina msingi imara. Ndugu mzazi, hakikisha unakuwa na chanzo sahihi cha mapato, chanzo ambacho kinaleta matumaini, chanzo ambacho kinaleta furaha kwenye familia, chanzo ambacho kinaleta amani, chanzo ambacho kinawaweka wanafamilia kuwa pamoja, chanzo ambacho kinawakutanisha wanafamilia na Mungu, chanzo ambacho kinakuwa kina baraka. Vyanzo hivi vya mapato ambavyo sio sahihi kwa familia, au hivi vyanzo ambavyo yani sijui nasema kwamba vyanzo ambavyo ni vyanzo vya mashaka mashaka, huandaa hata watoto kuishi maisha ya mashaka mashaka. Unakuta kama wanafamilia wana chanzo cha mapato ambacho labda ni kile ambacho ni cha kukimbia kimbia, askari anakuja, sijui nini, kimbia, funga mlango. Hivyo ni vyanzo vya mapato ambavyo haviwajengi watoto kuwa wanajamii bora, vyanzo ambavyo vinaleta majuto kwenye familia. Kwa hiyo ndugu mzazi, hakikisha unatengeneza chanzo cha mapato ambacho kinaiweka familia yako pamoja, kinaifanya familia iwe na amani. Wazazi, watoto, jamii kwa ujumla huathiriwa na wazo moja tu kwamba je, tutapataje mapato ya familia yetu? Kama mzizi, chanzo cha mapato huamua hatima ya maisha ya familia. Kwa sababu mzizi unaweza kuamua hatima ya mti. Mvua inaweza kuamua hatima ya mmea. Na ndivyo chanzo cha kipato cha familia kinakuwa kina hatima ya maisha ya familia nzima. Swali la kujiuliza ni kwamba, je, ndugu mzazi, kipato chako kinajenga au kinabomoa familia? Asante sana kwa kutazama video yetu hii. Bila shaka umejifunza kitu kipya sana siku ya leo. Hivyo usiache kushare, usiache kulike, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili usipitwe na video zetu pindi tunapokuwa tukiupload. Karibu tena tukutane sehemu ya pili ambapo bado tunazungumzia kuhusu kipato cha familia. Karibu tukutane sehemu ya pili. Asante.